Hoja kwamba yasitangazwe, yasiwe live streamed, ni hoja ambayo haijaamuliwa na jaji. Jaji hajaamua hivyo. Jaji amesema msitangaze kile kitakachoonyesha utambulisho, na hamwezi mkakitangaza hicho kwa sababu tayari mnatakiwa muwe mmeshaondoa majina, mmeondoa makazi, anwani na maelezo mengine ya kuwatambulisha. Kwa this prayer, hii hoja mheshimiwa, kwamba twende gizani, ni hoja ya kutupeleka kwenye kangaroo courts, ni hoja ya kutupeleka kwenye star chamber courts. Na mheshimiwa, kwa sababu nimeisema hii sana, watu wanafikiri nazungumza maneno ya kisiasa, ngoja niseme maana ya star chamber court ni nini kwa mujibu wa Black's Law Dictionary 11th edition. Star Chamber Court. This is from Black's Law Dictionary 7th edition. An English court having broad civil and criminal jurisdiction at the king's discretion and noted for its secretive, arbitrary, and oppressive procedures, including compulsory self-incrimination, inquisitorial investigations, and the absence of juries. And the kangaroo courts, kwa mujibu wa tafsiri hiyo ya dictionary ya kisheria, a court or tribunal characterized by unauthorized or irregular procedures, especially so as to render a fair proceeding impossible. It is also a sham legal proceeding. Star Chamber, mahakama ya Star Chamber ni mahakama ambayo unashtakiwa na watu usiowajua, unatolewa ushahidi na watu usiowajua wala kuwaona, unafungwa kwa utaratibu usiojulikana, unakwenda na maji. Ni utaratibu ambao kwa mujibu wa kamusi ya kisheria ni uamuzi ambao unatawaliwa na siri, taratibu za hovyo hovyo, arbitrary, na taratibu za kikandamizaji. Sham legal proceeding. Wanataka kugeuza haya mashauri mheshimiwa kuwa sham. Kuwa sham ni nini? Yaani mashauri ya mchongo mchongo, yaani unakwenda na maji, unahukumiwa.
Sasa mshtakiwa una submit, sawa?
No, I'm submitting.
Kumbuka una submit na una address mahakama.
Ndio mheshimiwa. Na kuaddress mheshimiwa.
Yeah.
Kwa hiyo mheshimiwa, this is what they want. This is what this prayer is all about. Wanataka kugeuza kile ambacho jaji hakukisema, wanakipanua ili kugeuza mahakama hii kuwa a sham proceeding. Jaji hakusema not to live stream these proceedings. Hakusema hivyo, na ilikuwa namalizia, naendelea na amri za jaji. Kwa hiyo amri ya nne anayofikiria imesema tuzime televisheni, haijasema hivyo. Imesema msitangaze yale yatakayotambulisha mashahidi ambao mnataka muwafiche. Mnaita kuwalinda, ni kuficha. It is about secrecy. Amri ya tano mheshimiwa inasema hivi: it is prohibited to disseminate or publish any information likely to disclose the civilian prosecution witnesses' location, address, residence, whereabouts, and any of their relatives or close friends. Inakatazwa kutangaza. Ngoja ninywe maji mheshimiwa. Inakatazwa kutangaza taarifa yoyote ambayo inaweza kutambulisha mahali wanapokaa mashahidi hawa wa kiraia, anwani zao, makazi yao, au mambo hayo yanayohusu ndugu zao au marafiki zao wa karibu. Usitangaze majina, usitangaze anwani, usitangaze makazi na vitu vya aina hiyo. Mengine yote tangaza. Na ya mwisho mheshimiwa, amri ya mwisho ya jaji inasema hivi: the Republic is allowed to use pseudonyms for only civilian prosecution witnesses during committal and trial relating to preliminary inquiry number 8607. Hii wanaruhusiwa kutumia majina bandia kwa mashahidi hao tu. Kwa hiyo badala ya kuiambia mahakama yako tukufu tuzime televisheni na video na nini, wanatakiwa wawape hawa mashahidi wao majina ya bandia kama ilivyofanyika kwenye kesi ya kwanza ya uhaini mwaka 70, kama ilivyofanyika kwenye kesi ya pili ya ushahidi mwaka 83. Unawapa mashahidi unaotaka kuwalinda, unawapa majina ya bandia. Hukatazi watu kuja kuangalia kesi muhimu ambayo inadaiwa mtu amefanya kosa la uhaini dhidi ya Jamhuri ya Muungano, ili akipatikana auawe, akanyongwe. You don't do that. Unawapa watu majina ya bandia, na jaji amesema wapeni majina ya bandia. Kwa hiyo mheshimiwa, hakuna hoja hapa ya kwamba television cameras zizimwe. Hakuna. Sio kwa amri hii, unless waniambie haya niliyoyasoma sio ruling ya Jaji Hussein Mtembwa. Wakisema hiki nachokisoma sio chenyewe, nitakaa chini nifuate maelekezo yako. Lakini kama ni hiki hiki, mheshimiwa, Jaji Mtembwa hajasema hivyo. Na mheshimiwa, kifungu cha 192 ambacho wakili wa serikali amekisema, hajasema kinasema nini, mimi nitasema. Kifungu cha 192 cha sheria ya mwenendo wa jinai kinasema mahakama itakuwa ni mahakama ya wazi. Mahakama ya wazi. Ya wazi maana yake ni kwamba watu wanaruhusiwa kuingia na hivi vyombo vinaruhusiwa kutangaza. Mahakama ya wazi. Na hii haki ya watu kuja mahakama hii, mheshimiwa, imenunuliwa kwa damu. Imenunuliwa kwa damu. Watu wamepigwa kwa kutaka kuja mahakamani. Watu wameumizwa kwa sababu wanataka tu kuja mahakamani kuangalia kesi. Wamepigwa kwa kile ambacho sheria inasema ni haki yao. So the right to Open proceedings has been paid for by blood kwenye kesi hii hii. Sasa kama jaji hajaamuru hiki ambacho kinaombwa hapa, mheshimiwa, usikiruhusu, usiwakubalie. Mheshimiwa, naomba waambie upande wa mashtaka watekeleze yote yaliyoamriwa na Jaji Hussein Mtembwa, wafute yote walioambiwa wanaruhusiwa kufuta yote. Sitawalalamikia hapa, lakini wasilete hicho ambacho wanataka kukileta, wasitake kutupeleka gizani. Mheshimiwa, linda the open nature of your court. Linda mahakama yako ya wazi. Don't grant their wishes za kutupeleka kwenye Star Chamber Court za miaka ya 1515 ambazo Waingereza walikuja kugundua baada ya miaka 126 wakazifutilia mbali mwaka 1641. Don't allow them to take us there. Kwa usiwakubalie mheshimiwa, usiwakubalie kabisa. Wafute walichoambiwa wafute, tuendelee. Mimi niko tayari and I've been ready for a long time. Nimemsikia wakili wa serikali mheshimiwa akisema hivi, kifungu cha 262 263(2) kinasema haya maelezo anatakiwa asomewe mshtakiwa peke yake. Kwa hiyo hawa watu wote hawa hawana nini? Hawana sababu ya kuwepo hapa. Na kwa hiyo hakuna sababu ya kutangaza kwa live stream. Mheshimiwa, kama ni mshtakiwa peke yake ndio anapaswa kusomewa, manake ni kwamba hawa maaskari wote hawa wanaonilinda mimi hawatakiwi kuwa hapa. Hawa mawakili wote walioko hapa hawatakiwi kuwa hapa. Hawa sijui kama ni maafisa wa mahakama au ni kina nani, lakini sidhani kama ni maafisa, hawatakiwi kuwa hapa. Anayetakiwa kuwa hapa kwa hiyo kwa lugha hiyo ni mimi na wao tu labda. Sasa ndio watakao nisomea. Na wewe sasa mheshimiwa utakuwa kwa utaratibu gani? Kwa sababu wanasoma wao, wananisomea mimi. Kwa hiyo mheshimiwa, you are being invited. You are being invited to do something which will utterly destroy the credibility of these proceedings, that will utterly destroy your own credibility, that will render justice impossible. Hii ni mahakama ya wazi. Sheria inasema hivyo. Mahakama ya ni public, these are public proceedings. Ni mashauri ya umma. Public si umma. Umma ndio huu. Na umma ndio wanaoangalia kwenye televisheni sasa hivi as we speak. That is the public. Kwa hiyo mheshimiwa, don't fall into that dangerous trap.
Ya kugeuza mahakama hii kuwa something that it should never be, kuwa kitu ambacho haitakiwi kuwa hata siku moja, kuwa a star chamber court. Ya kwangu ni hayo, mheshimiwa. Usikubali hayo maombi kwa maana nyingine.
Katuga.
Mheshimiwa, tumesikiliza yale ambayo mwenzetu anayasema kupinga hoja ambayo sisi tumeialika mahakama kwenye maamuzi ya Mahakama Kuu. Ila kitu kimoja nimekipenda na kukichukua kwamba swala la kulinda mashahidi sio swala la kwanza. Kesi ya kwanza ya uhaini ameturejesha ya Khatibu Gandhi hakuitaja, lakini ile ya mwaka 70 ni ya Khatibu Gandhi kwamba kulifanyika witness protection. Yani ni siku zote nilikuwa najua analalamika yeye ndio kesi yake ya kwanza kufanyiwa witness protection. Lakini mheshimiwa ame appreciate kwamba hii kesi sio ya kwanza, hakujawahi kuwa na lalamiko la kufanya witness protection kwamba ninakuwa star chamber court kama anavyoziita. Kumbe anajua yeye sio wa kwanza, na yeye ni msomi mzuri, anaturejesha kwenye vitu vipo kisheria.
Endelea.
Mheshimiwa, sisi tuliomba mahakama yako kutekeleza kile ambacho Mahakama Kuu imekisema, tukairejesha specifically kwenye oda namba 4. Hatukuiambia mahakama yako kuhusu oda namba 1, namba 2, namba 3, vyote hivyo vimefanyika. Tukaileta hoja namba 4 inasema kuhusu kuto kupublish. Mheshimiwa, nimemsikia mwenzetu anachokisema, nadhani hatukuelewana the meaning ya kupublish. Ziko tafsiri kutoka sehemu mbalimbali, the meaning of publication hadi kwenye cyber crimes zipo. Sitaki kuligeuka kwa sababu itakuwa ni new issues kwenye rejoinder. Lakini publication tuliokuwa naisemea sisi ni ile kukifanya kitu kiwe public, yani kiwe kwenye jumuiya. Sasa mheshimiwa, kama hii alisema, mheshimiwa jaji alisema hakutakuwa na publication. Mwenzetu anasema mheshimiwa hapa hakuzuia live streaming. Mheshimiwa, live streaming ni publication. Ndio hiyo tuliokuwa tunaisemea sisi, ni publication. Ndio maana tukawa tunasema mheshimiwa, sisi hoja yetu ni kutekeleza hii amri ya mahakama baada ya kuona danger ya kufanya publication kwenye ushahidi wowote. Mheshimiwa, imesema document or any other evidence in relation ambayo itapelekea kujulikana kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa, kama mwenzetu alitusikiliza vizuri, tulisema hivi, tunaposoma maelezo ya mashahidi, mbali na kutumia maneno, amini kutumia majina bandia, ambacho ndo kimefanyika, ataona maelekezo ya jaji yametimizwa hivyo, mbali ya kutumia ya kutokutaja locations zao, specific locations, lakini kuna ushahidi ambao tuliambia mahakama yako, kwa sababu wenyewe ndo basis ya ushahidi, substance ya ushahidi ambao ndo tunatakiwa tuusome. Tuliambia mahakama yako mheshimiwa, hii substance ya ushahidi ikienda public, yani hutaki kuifanya yeye asijue, lazima ijue kwa sababu ndo substance ya ushahidi. Mfano tu mimi na baa Kijitonyama, Rahisi kumjua mtu mwenye baa Kijitonyama. Ndio maana tukawa tunasema huu ushahidi ambao ni substance ya ushahidi, baadhi ya ushahidi huwezi kuuficha kwa sababu yeye anatakiwa kuujua. Sasa tukiupeleka publicly ni rahisi kwa huyo mtu ambaye anakaa maeneo hayo kuyajua yote hayo. Ndio maana tukasema mheshimiwa, ilipozuiwa publication hapa, na hatukusema kwamba watu wamezuiwa kuja mahakamani, tukairudisha mahakama kifungu cha 192. Hapa mwenzetu nadhani hakutuelewa kwamba sisi hatuombi iwe in camera mheshimiwa, sisi tumeomba kusiwe tu na live streaming kwenye komiti wakati tunasoma tu yale maelezo. Inaweza ikaanza asubuhi tumejitambulisha, baada hapo tusome maelezo ili tuendane na oda ya mahakama kuto kupublish, kwa sababu statement nyingine huwezi ukaificha to the extent kwamba kwa mtu ambaye anajua aidha maeneo hayo au mkoa huo atajua huyu ni nani. Huwezi kuificha, ukiificha unaficha substance ya ushahidi mzima ambao hatutakuwa hatusave purpose ya kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili, kwa sababu kinataka substance ya ushahidi wake usomwe. Kwa hiyo mimi nikijiita mkurugenzi wa sehemu fulani, yani ndio hivyo, yani lazima inakuwa hivyo mheshimiwa, inakuwa rahisi kujulikana, huwezi ukaficha hicho kwa sababu ndio substance ya ushahidi. Ndio maana busara ya Mahakama Kuu ikasema visiwe published ili kupunguza ile range ya huyu mtu kuwa identified easily. Lakini open court ndio tukairejesha mahakama yako kifungu cha 192 kinaruhusu watu kuingia, lakini kinasema pale jaji au magistrate anapokuwa convenient kwa contain hao watu, yani wa idadi hiyo. Sisi hatujapinga watu kufika hapa, tulichosema kusiwe na live stream. Lakini kingine mheshimiwa, mwenzetu anasema isipokuwa live streamed hii kesi itakuwa inaendeshwa gizani. Uzuri mheshimiwa, hii ndio kesi ya kwanza tumeanza nayo hii Tanzania tangu imepata uhuru kuiendesha ikiwa live streamed mheshimiwa. Lakini kesi siku zote inakwenda kwa open court, kwamba jamii kuruhusiwa kuingia mahakamani kama ambavyo hii ilivyokuwa. Haijawahi sehemu yoyote kuonekana kwamba mahakama kesi iliyoendeshwa open court eti ni mahakama ya gizani kama mwenzetu anavyotaka kuiaminisha mahakama yako kwamba isipokuwa live streamed basi inakuwa ni mahakama ya gizani. Yeye anapenda kuziita star chamber court. Lakini mheshimiwa, nimemsikia akitafsiri hizo star chamber court zake anazoziita, mimi si nani sana kwa sababu sijaona hapa kwetu kwenye existence ya star chamber court. Anasema kutakuwa kuna unauthorized procedure. Mheshimiwa, hichi si tunachokiomba sio unauthorized procedure. Mheshimiwa, tunachokiomba kiko kimetolewa na Mahakama Kuu, tusipublish. Ni amri ya Mahakama Kuu ambayo kwa utaratibu inaibind mahakama yako tukufu kama ambavyo tuliomba irejee mahakama hiyo. Hapa mheshimiwa jaji anasema wakati wa kusoma komito tusifanye publication. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo yanaibind mahakama yako tukufu mheshimiwa, sio kwa maoni ya mshtakiwa ati kwamba publication sio live stream. Hivi live stream sio publication? Kwamba mahakama ingetamka wazi kwamba hakutakuwa na live stream, ndio ili tueleweke kwamba tumenyimwa live stream. Ile kusema publication peke yake haikutosha. Mheshimiwa, sisi tunasema publication iliyosemwa pale Ilimaanisha kuto kutangaza, ikiwemo kufanya live stream, kuandika kwenye magazeti kila sehemu kwamba kuna shahidi yuko Mbeya sehemu fulani na nini, regardless ya kuficha mtaa au nani. Mkoa hauwezi kuficha, lakini ule ushahidi wake tu unajua huyu fulani. Ukitangazwa ni rahisi identification. Ndio busara nani ilikuwa hivyo. Lakini tumemsikia anasema kwamba kuto kutangazwa live kupitia hizo TV anavyoziita au live stream kutamfanya asiwajue mashahidi. Hapa hatukumuelewa upande wetu, kutamfanya asiwajue mashahidi. Hatukujua alitaka kumaanisha nini, kwamba ikienda live stream ndo kutamfanya yeye awajue mashahidi. Hapa mshtakiwa alileta tu sababu kwa ajili ya kuiangalia mahakama iangalie umma badala ya kufuata sheria. Mheshimiwa, nadhani pia mwenzetu hakutuelewa tulipoialika mahakama yako kwenye kifungu cha 263 kifungu dogo cha pili kikisema kwamba maelezo ya ushahidi yatasomewa mshtakiwa. Hii tuliweka as a basis ya kusema kwamba mshtakiwa mwenyewe atasomewa in open court kwa mujibu wa kifungu cha 192. Sasa sijui hapa hakutuelewa vipi. Hao watu wanaotaka wawepo hapa mahakamani watakuwepo, ila oda ya mahakama imezuia publication in open court kwa mujibu wa kifungu cha 192. Hatuna sehemu tulisema eti kwamba asiwepo wakili, asiwepo mheshimiwa.